Слушай, ба,
Sikiliza baba, bibi alikuwa na birika la kuchemsha chai la aina ya samawari?
самовар, самовар. Да не, я просто у шамана был, он сказал, что он говорит, вижу, у тебя бабушка лечила, у нее самовар был, ветрено, она сидит, чай пьет с него.
Hapana, nilikutana na mganga wa kienyeji akasema naona bibi yako aliwaponya watu. Alikuwa na samawari ya shaba na alikunywa nayo chai.
Не, вообще он сказал, что она возле речки жила, и как бы она же реально возле речки жила.
La, alisema bibi aliishi karibu na mto na ni yeye kwa kweli aliishi kando ya mto.
Какой фигней занимаюсь?
Si utani, ni kweli baba.
Не, нормально, ба, ты чё?
Sio mabibi zote wanaishi karibu na mito.
Вообще-то не все бабки возле речки живут.
Слюдянка нам досталась по наследству, одна на всех и каждому своя.
Shabash!
Спасибо.
Asanteni.
Вам спасибо.
Asante sana.
Ninafurahi uliipenda.
Kweli ni nzuri sana.
Ebu, tokeni nje. Twende, twende. Hakuna muda.
Jambo, jambo. Tuko sehemu ya mbele ya treni.
Мы на носу поезда, ребята.
Tulipanda hapa.
Забрались вот сюда, вот она. Вот он, Байкал, вот он я.
Ziwa Baikal pale. Nami hapa.
Это, конечно, страшновато.
Inatisha kidogo. Kuna baridi, mvua, unyevu, lakini inapendeza sana.
Холодно, мокро, сыро, но красиво.
Karne moja iliyopita magazeti ya Ulaya yaliandika kuwa historia ya kibinadamu haijaona tukio kubwa zaidi tangu kuvumbuliwa kwa Amerika na ujenzi wa mfereji wa Suez. Iliandikwa kuhusu mradi mkubwa wa kujenga reli ya Siberia kupitia Urusi yote. Inapendeza! Safi sana! Lakini ziwa la Baikal lilikuwa katikati ya reli hiyo. Lilionekana kama kizuizi kisichoweza kupitika. Ingechukua miaka mingi kulizunguka, kwa hiyo kwa mara ya kwanza nchini Urusi kilijengwa kivuko cha feri cha kuvusha treni.
Прикольно как.
Picha safi sana.
Moshi unatoka kichwa chako.
Meli za kuvunja barafu zilisafirisha gari moshi, mabehewa na abiria kwa miaka kadhaa. Wakati barafu ilipoongezeka majira ya baridi, reli za muda ziliwekwa kwenye ziwa hilo na farasi walitumika kuzikokota. Baadaye ilijengwa reli ya mzunguko ya Baikal, ilikuwa sehemu ngumu zaidi ya reli. Handaki 39 zilichimbwa kwenye miamba na pia madaraja mengi, vivuko na kuta za kuimarisha njia. Hii ni handaki ndefu zaidi, imenyooka kabisa, unaweza kuona mwanga mwisho wake. Sasa treni za utalii tu zinasafiri kwenye reli hii ya zamani. Ni mojawapo ya vivutio vikuu na ni maarufu kama ziwa Baikal lenyewe na samaki wake.
Nataka kuikumbatia Baikal. Unipige picha naikumbatia Baikal. Haya, tuikumbatie pamoja. Sawa, nitasimama hapa na kupiga picha. Safi. Angalau nilikumbatia Baikal, nikatembea na kuingia kwa maji na nikasema, jambo baba Baikal, mama Galina amekutembelea.
Angalia, inapendeza sana.
Usipige picha samaki wetu.
Ni mzito?
Kilo 8.
Kweli kilo 8?
Iko poa.
Inatosha kwa watu wawili.
Ndiyo.
Safi tu, ni sambusa kubwa zaidi za Caucasus.
Ndiyo.
Zinatokea wapi?
Kote wilayani Tukinski.
Wilaya nzima.
Bwana, unauliza kwa nini?
Simama! Mleta hapa! Mnanijua nyie mfanya kazi. Wajinga nyinyi, mafala sana, oneni! Yalikuwa maonyesho ya ghafla kwa wageni. Ni kama igizo la kulingana na maisha halisi.
Iko safi. Haya, nenda ndugu, nenda. Ni nani anayefuata?
Побывать на Байкале.
Nilitimiza ndoto yangu kuitembelea Baikal, lakini umejua kwamba utalii wa viwandani ni maarufu sana sasa.
Свою мечту исполнил. Кстати, вы знали, что сейчас популярен промышленный туризм?
Urusi ina maeneo mengi ambapo unaweza kuona michakato halisi ya uzalishaji.
В России много мест, куда можно попасть на настоящее производство.
Mjini Krasnoyarsk usindikaji wa dhahabu, mjini Magnitogorsk uyeyushaji chuma, mjini Vladimir kuzalisha vioo kutoka kwa changarawe, lakini nimevutiwa na jinsi ya kutengeneza kengele.
В Красноярске можно увидеть, как отливаются золото. В Магнитогорске, как накаляется сталь. А во Владимире, как из песка делают стекло. Но мне интересно узнать, как отливают колокола.
Tutayev unajulikana kama mji mdogo wa duara ya dhahabu wa Urusi. Upo kwenye kingo mbili za mto Volga. Tutayev ina sifa ya kipekee ambayo inaifanya maarufu. Mji huu upo kwenye pande zote mbili za mto Volga, lakini hakuna daraja la kuziunga.
Здесь вот такое вот
Hapo ni kituo cha kusubiri watu,
ожидание для людей.
kama stesheni.
Ndiyo, stesheni. Tulifanikiwa.
Kila kitu ni kizuri sana, waliweka viti wasio na baridi.
Здесь все очень мило, поставили диванчики, чтобы люди не замерзли.
Kuna moto na wenye mashua, ni stesheni kamili.
Вот костер и здесь сидят лодочники. Здесь такая станция. Всего лишь 35 рублей берег перевести человек.
Inagharimu nusu dola tu kuvushwa ngambo nyingine. Feri inahudumu majira ya joto tu.
Здесь находится колокольный завод братьев Шуваловых, где восстановили старинные рецепты отлитки колоколов.
Hiki ni kiwanda cha kengele cha familia ya Shuvalov. Wanatumia mbinu za jadi kutengeneza kengele. Mwanzoni mwa miaka ya karne ya 20, serikali mpya ya Kisovieti inafuta historia yake. Hekalu zinabomolewa na vitu vya thamani vya kanisa vinaharibiwa, vitu vya thamani vinatolewa na kengele zote kuvunjwa au kuharibiwa.
Офигеть.
Inapendeza. Hiki ni kiwanda pekee cha Urusi kinachotengeneza kwa ufanisi kengele kwa kufuata teknolojia ya jadi.
А современные технологии какие?
Teknolojia za kisasa zinazalisha kengele moja ya tani 10 kwa wiki moja, lakini itachukua karibu nusu mwaka kutumia teknolojia ya zamani.
Даже форму можно сделать, 10 тонн за неделю можно сделать. А у нас уходит на такую форму, почти полгода по старинной технологии.
Kwa nini inachukua muda mrefu sana?
Почему? Почему так долго? А глина наносится послойно кисточкой.
Safu za udongo huwekwa kwa kutumia brashi.
Естественным образом эта глина высыхает.
Unasubiri ukauke wenyewe.
Тут таких слоев 40 получается, кисточкой наносит.
Kuna safu 40. Huwezi kuharakisha, la sivyo itapasuka.
А торопиться нельзя. Начинаешь быстро сушить, форма начинает трескаться.
Kengele zinazotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa zinaonekana safi, lakini sauti yake mbaya.
А современная технология внешний вид отличный, но, к сожалению, почему-то не получается звук.
Видишь? На самом деле немножко страшно, потому что сколько там?
Kwa kweli inatishia kidogo, kwa sababu joto ni kiasi gani? Mkono wangu ungeyeyuka mara moja, sivyo?
Рука вот так сразу, да, свалится?
Ni ya kushoto.
Nina wasiwasi sana.
Я вас нервничаю. Я просто, главное, со страху не...
Sasa nisiende msalani ovyo.
О! Как будто посолить, да?
Ni kama kuongeza chumvi?
Правильно делаю?
Ndiyo.
Это я сейчас что цвету?
Sasa nanyunyiza nini?
Ni makaa.
Правильно, правильно?
Nachanganya mvinyo wa mchawi. Kuna joto kali, watu hufanyaje kazi hapa?
Вот оно, рождение.
Mwishowe kengele inatengenezwa. Una umri gani?
Тебе сколько сейчас лет?
14.
14. Мне кажется, самый молодой звонарь, наверное.
Labda wewe ni mpigaji kengele mchanga zaidi?
Очень нравится мне звучание колоколов.
Napenda sauti ya kengele.
Unapanda juu na kuvuta kamba na muziki unasikika. Unaidhibiti, inafurahisha sana.
Hivyo?
Ndiyo. Vuta viini vya kengele, acha kidogo, juu chini, juu chini.
Ilikuwa vigumu kwangu kupiga kengele hata kidogo, kwani unapoingia kanisani unaogopa. Jukumu kubwa, nina wasiwasi kidogo. Hebu tufanye hivyo. Nitaanza na kukupa viini.
Nitafanya yote vizuri.
Sauti ya kengele huleta amani na utulivu, lakini sasa ni wakati wa kuondoka mbinguni hadi duniani, hasa wakati huu wa mavuno ya zabibu huku Crimea. Naenda kuvuna nao. Ni mojawapo wa viwanda bora vya mvinyo Urusi.
Видите,
Unaona, mwenye wa kiwanda kikubwa anachuma zabibu.
Nilikuwa mtaalamu wa kuuza mvinyo Moscow kwa miaka 15. Nilipoenda nje ya nchi kwa mara ya kwanza na kuona viwanda vidogo vya mvinyo ya familia, nilihisi kwamba ni maisha mazuri na ningependa kufanya hivyo.
Ulimchukua muda mrefu kupata ardhi inayofaa, udongo na kila kitu, hata mwinuko wa mlima. Mvinyo bora unategemea mambo mengi. Watengenezaji wote wa mvinyo kutoka Urusi huja hapa kujifunza.
А вы как
Ninyi mnajitolea?
Kwa namna fulani, tunakuja na kusaidia kwa wiki.
Unalipwa, sivyo?
Hapana, sisi tunalipa ili tuwe hapa.
Kweli? Watu wanalipa kwa kuchuma zabibu badala ya kulipwa.
Ndiyo, tunahitaji kujadili haya upya.
Ajabu. Kuchuma zabibu kwa wiki moja ni bei gani?
Виноградом.
Dola 1000?
$1000.
Lakini kuonja ni bure?
Sote tunatafuta furaha na furaha inadumu kwa muda mfupi sana. Nadhani ni rahisi zaidi kuipata kijijini kuliko mjini.
Kila mtu anafanya kile anachokipenda na wote wanafurahia. Unahisi raha tu.
Ninatoka Moscow. Ndiyo, niliishi huko maisha yangu yote.
Nimejua mara moja wewe ni mtu mwenye furaha. Safi, una umri gani?
21.
Na mimi nina miaka 20. Siwezi kuamini hayo.
20.
Umri 21. Zabibu hapa ni kama Mungu wao na zote hazina kemikali, wananyunyiza tu dawa na ratuba za kienyeji. Kwa kweli ni zabibu tamu zaidi ambazo nimewahi kula. Mwenye shamba anabeba masanduku mwenyewe.
Сам.
Umewahi kuona hilo?
Kila kitu kinatengenezwa kwa mikono. Chupa zote unazoziona zilipita mikononi mwetu.